Inna daran nasiru ilaiha wa hiya al-akhiratu aqrabu ilaina min darin nakhruju minha wa hiya dunya, hakika ile nyumba ambayo twaiendea, nyumba ya akhira ambayo ni lile kaburi, lipo karibu zaidi na sisi kuliko haya maisha ya duniani. Leo ukilala ukiamka, wavuta pumzi, afya yako iko sawa, basi wajiona hakuna kama wewe, utaishi miaka 100, utaishi miaka 150. Ndugu yangu, ni uongo. Kwa sababu gani? Uhai wako upo kwenye mikono ya Allah jalla fiula. Ni pindi atakapokuhitaji wakati wowote. Maji yale unakunywa yanakosea njia, yanakwenda puani, unaanza kupaliwa, macho yanakutoka. Jamani daktari, jamani gari, jamani tumsaidieni. Mara wavuta miguu, wavuta mikono, jicho limeangalia juu, ukiangaliwa moyo umesimama. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dakika 2 zilizopita alikuwa tukicheka shekhe. Dakika 10 zilizopita alikuwa tukila chakula pamoja shekhe. Jisaa moja lililopita alikuwa tukitembea pamoja shekhe. Jina lishabadilika shekhe. Marehemu shekhe. Nani bwana? Asi fulani tulikuwa naye shekhe, alikuwa anywa maji tu shekhe, maji amekosea njia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mke wako ambaye alikuwa akikupenda, umechelewa kurudi nyumbani, anakupigia simu, hani my sweetheart, my love, uko wapi? Wallahi, wakati ule umekata roho, umewekwa kwenye kitanda ambacho alikuwa ukilalia we na mke wako, watu wanakuondoa, huyu hastahiki kulala kwenye hili godoro, mwekeni kwenye kitanda cha kamba. Angalia thamani inapotea. Inna lillah. Kitanda ambacho ukiwa hai hauko tayari kulalia, lakini leo wapendwa wako wanaokupenda wanakuhamisha, wanakuweka kwenye kitanda hakina hata shuka, kitanda ambacho hakina hata godoro, wawekwa pale, atafutwa mwenye kuosha maiti yuko wapi? Jina lishabadilika, sio Isa tena, sio Muhammadi tena. Wenye kuosha maiti wako wapi? Wanaona ni kero kukaa na wewe ndani ya nyumba, hawataki tena. Unakwenda kuzikwa shekhe, ukishazikwa pale umeachwa peke yako. Huku ndio watu wamepata faraja, ule mwili haupo ndani ya nyumba tena. Andaa akhera yako. Hii dunia mimi na wewe tunapita shekhe, hakuna atakayekaa milele katika hii dunia. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, laisa shadidu man ghalaba nnas, shujaa siyo yule mwenye kuwashinda watu katika kila upande. Tajiri ni wewe, mwenye mwanamke mzuri ni wewe, mwenye kuishi nyumba nzuri ni wewe. Wewe sio shujaa. Shujaa ni nani? Innama shadidu man ghalaba nafsa, hakika si vinginevyo, shujaa ni yule mwenye kupigana na nafsi yake akaishinda, akaamua kuiandaa akhera yake kabla hajaondoka duniani. Huyu ndio shujaa. Lakini leo watu wanaona shujaa ni nani? Ni yule ambaye mwenye kuwashinda watu. Ukija katika upande wa ngumi, yeye ndio yuko mstari wa mbele. Ukija katika upande wa maisha, yeye yuko mstari wa kila sehemu, akitajwa fulani ameibuka mshindi. Huo ni ujinga, wewe sio shujaa. Shujaa ni yule ambaye atapigana na nafsi yake kwa ajili ya kuiandaa akhera yake. Huyo ndio shujaa. Akhrajahu an-Nasai fi Sunan al-Kubra, hadithi hii kaipokea Imamu an-Nasai katika Sunan al-Kubra, ni hadithi ya 10229. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2750.